Mtazamaji wa Kishamba TV, unayemwona mbele yako ni msajili wa vyama vya michezo nchini Tanzania. Tuko naye hapa Bwana Evod Kiando ambaye yeye atatupitisha kwenye kile ambacho amekipitia kwenye mchakato huu wa kubadilisha ama kuitaifisha Mwadui kuipeleka kwenye kampuni mpya, kwenye mmiliki mpya. Mchakato ulikuwaje na mambo mengine kadha wa kadha, nadhani atatueleza hapa. Mheshimiwa, kwanza hongera kwa kufanikisha huu mchakato. Nadhani kwanza Watanzania wapenda michezo wangependa kujua mchakato uligharimu muda gani na changamoto gani ambazo zilikuwa zimepatikana kwenye huu mchakato.
Asante ndugu mtangazaji, bahati mbaya jina lako Morris. Kishamba TV, kwanza tuwashukuru kwa kufika kwenye eneo letu hili. Ni nyumbani kwenu nyinyi kama wadau wa michezo, karibuni wakati mwingine hata bila mzee waziri kuwepo hapa, mnaweza tukaja tukazungumza mengine mengi sana ya kimichezo, lakini mahususi kwa ajili ya hili la leo, kwanza nikiri kwamba ni kweli tumekuwa na huu mchakato wa mabadiliko ya timu ya iliyokuwa Mwadui kwenda kwenye ambayo sasa ni Bigman's Football Club. Ni mchakato ambao umetuchukua muda mrefu kidogo, lakini sio sana, kwa maana kwamba tumepokea maombi siku za huko nyuma hapa kwetu yaliyotoka upande wa bwana waziri ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Bigman Security akituomba kwamba yeye sasa ndiyo mmiliki mpya wa kampuni wa timu ya Mwadui, na kwa hiyo anaomba apate maelekezo ya jinsi gani ya kuibadili timu yake sasa isomeke upande wake. Kwa hiyo tulitaka kuanza kumshukuru, ni mtu ambaye ametuona mapema kupata taarifa au elimu ya jinsi ya kuenenda na huu mchakato. Japo wakati anatuona alikuwa tayari wameshauziana. Kwa hiyo tulianzia kipande hicho, pamoja na kwamba siku zijazo au kwa wengine tunapenda wanaweza kutuona mapema zaidi wakati wanafikiria hata kuanza kufanya hayo mauziano. Bado kuna elimu ya baraza ingeweza kutolewa huko nyuma, lakini kwa wale ambao tayari wameshafanya kama ambavyo Mwadui, I mean, bwana Waziri Gao na kampuni yake ya Bigmans ambazo walikuwa wamefanya, tunawashukuru kwamba wamefahamu wajibu wao wa kisheria wa kufika mbele ya baraza na kutimiza yale matakwa ambayo sheria inataka. Kwa kawaida sheria inaruhusu timu kuuzwa na kubadili wamiliki na viongozi pamoja na mambo mengine ya uendeshaji. Kwa hivyo chini ya mamlaka hayo ya sheria sisi tulishughulikia maombi ya kampuni ya Bigman Security na kuanza kuwasiliana na wenzetu wa Kishapu, kwa sababu sisi hapa hatuishi na hii timu kwamba tunaifahamu. Mimi ni msajili mkuu, lakini katika kila halmashauri kuna msajili msaidizi ambaye kwa mujibu wa sheria ni afisa michezo wa halmashauri husika, ambaye naye anafanya kazi kama katibu wa mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya ambayo inaongozwa na dasi. Kwa kila mahali ambapo pana dasi, dasi huyu ni mwenyekiti wa kamati ya michezo, ndiye mlezi wa hizi timu au vilabu au vyama vya michezo vyote vinavyofanya kazi katika wilaya yoyote ile hapa Tanzania. Na wale wakatuambia yaliyopaswa kutuambia kwa mujibu wa sheria, na wanaifahamu hii timu ilikuwa huko. Tukawasiliana pia na watu wa mkoa ambako kamati ya mkoa chini ya rasi na wanafanya kazi sambamba na chama cha mpira wa miguu cha mkoa kama ambavyo kule wilayani wanafanya kazi na chama cha mpira cha wilaya. Tukajiridhisha kwamba huko kote hii timu imeishi nao vizuri, wamefahamu kwamba imeuzwa, kwa maana ya watu wa Mwadui wamethibitisha pia kupokea kilicho chao. Kwa hivyo hatukuona kipingamizi chochote kutoka kule Kishapu au Shinyanga kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tukaendelea na hatua ya kwetu kama baraza, tunapaswa sasa kutoa cheti kipya kinachoonyesha mabadiliko ya mmiliki, na kama ambavyo umeona nimemkabidhi cheti ambacho kinasoma sasa jina la kwao kama Bigman's Football Club, na nyuma ya cheti kuna mmiliki mpya ambaye ni Bigman Security, Na ndiye ambaye tumetambua umiliki wake wa hii klabu, na kama kawaida ya mahusiano ya mamlaka za kimpira, sisi hatuendeshi haya mambo ya mpira huko mbele, kuna TFF. Kwa hii timu mnavyofahamu iko kwenye usimamizi wa bodi ya ligi inapocheza michezo yake. Kwa hivyo na bodi ya ligi iko chini ya TFF. Kwa hiyo tumemfahamisha TFF kwamba tumefanya mabadiliko tuliyoombwa tuyafanye na mwenye timu, na TFF ambaye ndio yuko viwanjani na hawa watu apate hii taarifa yetu rasmi kutoka kwetu. Kwa hiyo tumemwandikia, atapokea maandishi yetu na ataendelea kuishi nao sasa kama Big Man's Football Club na sio Mwadui Football Club. Ulizungumza kama kuna mchakato ulipata changamoto, labda kwenye muda unaweza kuna jambo utategemea utapata taarifa leo likaja kesho. Kwa wakati mwingine sio kila kitu kinaitwa changamoto, ila ni hali halisi. Mimi na kupigia simu nategemea uko mezani unipe taarifa fulani, lakini kumbe uko nje ya meza yako. Hiyo sio changamoto sana, lakini ni hali halisi ya maisha. Lakini kwenye mchakato huu tumeenda vizuri, tumepata ushirikiano wa kutosha wilayani Kishapu, na niwapongeze wasimamizi wa michezo wa Kishapu, wamekuwa wepesi wa kushughulikia na kutoa taarifa. Tumepata ushirikiano mkoani, na pamoja na kwamba hatukuwa na uwepo kule wa ana kwa ana, lakini kila tulichozungumza tulipata taarifa kwa wakati, masaa machache au siku moja mbili, ni vitu vya kawaida. Na kwa hiyo hakukuwa na changamoto kubwa sana. Kidogo kwenye kutafuta taarifa labda za kimalipo, hapo ndipo tunaweza kusema kumethibitika utunzaji wa nyaraka kwa maana zinazoonyesha malipo au kumbukumbu mbalimbali. Tumebaini kwamba baadhi ya risiti ziko mbali na wasimamizi wa vyama. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaambia viongozi wa vilabu au vyama vyote vya michezo, kaeni na mafaili ambayo yamekamilika karibu kabisa na nyinyi, risiti za malipo kama ambavyo Bigman wamelipa hapa tena. Bigman nani wakabidhi risiti yenu sambamba na hiyo, ili mwende kuanza kuitunza ipasavyo, na mambo yote ya malipo, mambo yote ya uongozi yakae kwenye faili ambalo jambo tukilihitaji wakati wowote tuweze kulipata kwa wakati. Vingine ambavyo naweza kutumia fursa hii niwaambie vilabu wengine pia ni kwamba fanyeni wajibu wenu kisheria. Mnaponunua timu basi fikeni kwa wakati kulipa maduhuri ya serikali yatokanayo na hayo mabadiliko. Ni jambo la kawaida na ni wajibu wa kisheria. Kwa hiyo tuwashukuru Big Manzi, wametekeleza wajibu wao wote, wamelipa malipo yote ambayo serikali inapaswa kuyapata, na kwa mujibu wa sheria unaponunua chombo chochote cha kimichezo, 2% ya mauzo hayo ni maduhuri ya serikali. Kwa hivyo pamoja na kulipa ada za mwaka na kupata vibali vya kufanya michezo mbalimbali, uwasilishaji wa maduhuri ya serikali kwetu kwa wakati ni jambo la msingi sana, na tunawapongeza Bigman kwa kufanya hayo, lakini tuwapongeze pia watu wa Shinyanga, hususan Kishapu kwa kurahisisha mchakato huu kwenda vizuri. Lakini tunaielekeza hii timu kwa mabadiliko haya kule Korogwe ambako mmiliki amesema itakuwa na makao yake makuu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba watu wa Korogwe na Tanga kwa ujumla kuipokea timu hii kama mtoto wao, waishi nayo vizuri, ilete mafanikio sio tu Korogwe lakini Tanga nzima. Mkwakwani mnaiona inarekebishwa, inanoga, lakini Coast wako kule, African Sports wako kule, Bigman zinaenda kule. Ni moja ya timu ambazo sasa inaenda kuongeza idadi ya timu zilizo ngazi ya juu katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tusingependa kuona migogoro ikiibuka katika Korogwe au katika Tanga nzima kutokana na hii timu kwenda kule. Tunachotegemea kuona pale ni ushindani tu mzuri wa kimichezo kati ya wao na Coast na African Sports na timu zingine kubwa zilizoko kule, halafu zinapokuja huku juu Ziongeze ushindani kwenye timu kubwa tulizozoea kuziita kwa majina makubwa makubwa badala ya migogoro. Mimi kama msajili kwenye hii meza nachukia sana migogoro na sipendi kabisa kuhusika kwenye kutumia muda wa serikali na rasilimali za serikali nyingi kwenye kusolve au kusuluhisha migogoro, malumbano ya hapa na pale. Tutumie muda mwingi kuzungumza maendeleo, kutekeleza nyajibu za kupeana elimu, kuhamasishana, kukuza michezo, na kwa namna moja ama nyingine hayo ndio mambo ambayo nchi au mamlaka zote katika nchi zinategemea kuyaona yanafanyika. Nyinyi kwenu waandishi wa habari, mtumie pia muda wenu kuwapa wadau wa michezo mambo ya kuwaelimisha zaidi kuliko yanayogombanisha zaidi miongoni mwao. Epukeni kukuza habari za migogoro, pamoja kwamba mna wajibu wa kuziripoti, lakini pia msizifurahie mkazishadidia ziendelee ili mfanye nini mnaita viewership zenu ziongezeke kupitia migogoro. Hapana, ongezeni viewership kupitia elimu, kupitia maelekezo mbalimbali yenye kuipeleka sekta ya michezo kwenye maendeleo. Kwa mimi hapa mkija hata mara 5 kwa siku tunazungumzia maendeleo nitawakaribisha, lakini mkija mnaniuliza habari za migogoro huwa najisikia mnyonge sana. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze na tuwakaribishe tuzungumzie maendeleo. Tuna mambo mengi ya usajili, tuna mambo mengi ya kurahisisha mifumo, tunaenda kidijitali. Kwa hiyo kuna vitu vingi mkija hapa tutavizungumza. Baada ya mambo ya Big Mans mnaweza kuendelea na mambo mengine na hiyo ofisi kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo asanteni kwa kuja na washukuru kwa haya.